Athari za hali ya anga na mazingira ni changamoto kubwa kwa wanamichezo nchini. Athari hizi zinaelekea kulemaza ukuzaji wa vipaji vya kesho. Kamati ya Olimpiki nchini NOCK imeanzisha mpango wa uboreshaji wa mazingira. Jeff Mogire na maelezo zaidi.
Ulimwengu unapambana na mabadiliko ya tabia nchi, hali ambayo inaathiri kilimo ambacho ni uti wa mgongo wa uchumi wa taifa. Athari za mabadiliko hayo pia zinashuhudiwa katika tasnia ya michezo, huku vipaji vikilemazwa.
Playing under absurd temperatures is very tricky. So having such a initiative to at least control the temperatures, it's way, way beneficial for us as athletes and help us perform better when we step into the pitch.
Paul Kibet Tergat, mshikilizi wa zamani wa rekodi ya marathon, amepigwa na butwaa na namna leo eneo la Ngong limeathirika. Akiwa rais wa kamati ya Olimpiki nchini Kenya NOCK, anaongoza wachezaji wa kila nui kwa upanzi wa miti. Ni matumaini yake kwamba msitu wa Ngong utauisha tena.
At every level, both as a group or as an individual, wherever environment that you are in, make sure that you plant a tree.
Mpango wa LEA unaongozwa na NOCK unalenga kutumia michezo kupanda miche milioni 1 kati ya mwaka 2024 na mwaka 2028, michezo ikiwa kiunganishi kikubwa cha dunia.
We've chosen this day to be able to launch our program, which will be the vehicle through which will bring together all the sports fraternity as the leaders in terms of sports for climate change.
It takes more than one institution, more than one activity as a once-off to protect our environment.
Mpango wa LEA umeanzishwa wakati mashindano ya Olimpiki mwaka 2024 yanakaribia. Kauli mbiu ya mashindano hayo mjini Paris ni utunzaji wa mazingira kwa kutumia michezo. Jeff Mogire, KTN News, kutoka Kona Baridi, kaunti ya Kajiado.
Catherine Mutindi.